Yuboxtv.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani tukufu, wala nabluwanakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsi minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiri sabirin. Mwenyezi Mungu anasema atatujaribu sisi wanadamu kwa majaribio ya aina mbalimbali, ikiwemo na pamoja na kifo. Ni majaribio na ni mtihani kwetu. Lakini akasema watapata malipo mema wale watakaovumilia.
Ninaungana na wanafamilia na wote tuliopo katika msiba huu kukushukuru mama yetu kumjalia kuwa na miaka hiyo 86 na sasa umemtwaa. Tunapata faraja kwamba yuko salama mikononi mwako. Ninachoomba ni kwa ajili ya wote tuliosalia bado tupo, tunaomba utusaidie, utujalie neema hiyo hiyo tufike hata hiyo miaka, lakini tuishi katika mapenzi yako mwenyewe.
Ndugu zangu, kama mlivyoona kwenye tarehe, mama yetu alibarikiwa, amepata miaka 86. Sisi mama yetu amezaa watoto watano, wote watoto watano tuko hapa leo. Baba yetu alifariki mwaka 79. Kwa hiyo mama yetu ametutunza, ametulea kama mama na baba kwa miaka 43. Mama yetu, ndugu zangu, alikuwa ni simba. Ametulea mpaka hapa tulikofika, watoto wote wamesoma, na mimi pia nimebarikiwa kupata ubunge, maana yake ni malezi ya mama yetu. Tunamshukuru sana. Sina mengi ya kusema, ni kusema tu wasifu wa mama, kusema ni maneno hayatatosha, lakini tunasema tu tunamshukuru, yuko mahali pema peponi, na Mungu amlaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni sana.
Huwa napata shida sana nikikaribishwa kuzungumza katika shughuli kama hii, kwa sababu kwa imani yangu kifo ni mawaidha, kifo ni funzo. Kwa hiyo nasema napata wakati mgumu kwa sababu napata muda wa kutafakari kwamba kuna siku na mimi nitalala. Kwa hivyo naweza nisiwe na mengi ya kuzungumza kwa sababu ya hiyo tafakuri.
In these 2 minutes alizomzungumzia mama yake, amemaliza kila kitu. It was a dedication to your mother ambayo it was the most complete dedication I have ever heard. Nakushukuru sana, umetufanya sisi wengine wote tu reflect, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, alivyosema pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakaa kufikiria yale yote na bahati ambayo mtu anapata anapokuwa na wazazi wake wa kuwanyenyekea na kugaragara miguuni mwao. Sisi Waislamu tunaambiwa pepo iko kwenye miguu ya mama yako. Kweli Sheikh wangu? Kwa hiyo kwa nyinyi kwa muda huu, na nikikuangalieni najua nawajua mmeumia sana kwa sababu mmekosa ile faraja ya kugaragara miguuni mwake. That was a privilege. Na Mwenyezi Mungu amjalie mama anakwenda safari yake mpya ajue kwamba na nyinyi mngetamani awepo hata siku mbili mbili muendelee kugaragara miguuni mwake kwa kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu kupitia kwake. Kwa hiyo naomba niwatumie fursa hii niwape pole sana, lakini Mwenyezi Mungu awajalie ustahimilivu, Unyenyekevu, subira na mahaba, ili ajalie kwamba hili jambo liwe ni zito kwenu, lakini liwe jepesi.
Yuboxtv.